Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Thobias Mbilinyi amenusurika kifo baada ya kupata ajali kwa kugonga nyati wawili na kuwaua katika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu Muhifadhi Hifadhi ya Mikumi Herman Mtei amesema ajali hiyo imetokea Januari 10 majira ya saa 1 asubuhi katika barabara ya Morogoro Iringa.
Kwa majina ni mhifadhi daraja la kwanza Herman Baltazar Mtei, ni mhifadhi katika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi na ni kaimu mkuu wa Hifadhi ya Taifa Mikumi. Kumetokea ajali katika eneo hili la hifadhi ambapo ajali hii imemhusisha dereva kwa jina la Thobias Festo Mbilinyi akiwa anaendesha gari T995 DLF Toyota Carry, ambapo katika ajali hii huyu dereva alikuwa ametokea Dar kuelekea Kilombero, na alipofika katika eneo hili alipata ajali ya kugonga nyati wawili ambao wamekufa, na dereva huyu alipata majeraha makubwa. Na baada ya hifadhi kupata taarifa, hifadhi tuliweza kufika eneo hili na tuliweza kumchukua dereva na kumfikisha katika hospitali ya Kizito iliyopo katika mji mdogo wa Mikumi. Na tulipofika Mikumi hospitali pale, basi aliweza kuandikiwa rufaa ya kuelekea katika hospitali ya Morogoro. Dereva huyu kwa kweli amepata majeraha makubwa, na taarifa hizi vile vile kama hifadhi tumeweza kufikisha katika kituo cha polisi, na baada ya hapo tuliweza kutoa gari na kulipeleka katika kituo hiki kidogo cha polisi cha Mikumi. Mimi nipende kuwaasa Watanzania kwamba hili ni eneo la hifadhi, ni eneo lilohifadhiwa, na barabara hii kuna alama za tahadhari. Na hata ukiangalia eneo hili pata ajali, tuna kibao cha spidi ya 50, lakini mbele tena tuna kibao kinachoonyesha kwamba mbele kuna daraja. Kwa hiyo ni eneo hatarishi. Kwa hiyo ni waasi wa Tanzania wanapopita katika eneo la hifadhi ya taifa Mikumi, basi wafuate alama zilizoko barabarani za spidi kilomita 50 kwa saa. Na nipende tu kuwakumbusha Watanzania kwamba katika hifadhi ya taifa tunazo adhabu unaposababisha ajali. Faini ya kwanza ni kwamba utatakiwa kumlipia yule mnyama uliyemgonga na kumuua. Kwa mfano huyu nyati mmoja analipiwa dola 1,900. Kwa hiyo huyu alisababisha ajali atadaiwa hiyo 1,900 kwa wanyama wawili, lakini vile vile atapata adhabu ya kusababisha ajali ndani ya hifadhi ambapo